Na hapo ndipo Biblia inasema wenye masikio na wasikie Roho Bwana anavyonena.
Yeah.
Inamaanisha nini? Unatakiwa uwe makini sana katika roho, umakini wa rohoni, kugundua.
Yeah.
Yani huwezi ukamtambua, si rahisi. Inawezekana, lakini si rahisi kumtambua mtu ambaye anatumia nguvu za giza kupitia madhabahu, sawa?
Rahisi. Mm. Yeah.
Kupitia madhabahu si rahisi kama hauko rohoni, kwa sababu anachokifanya ni kitu cha kiroho ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu.
Madhabahu. Mm. Yeah.
Kuna shuhuda moja, Davista, ambayo nadhani ilileta mazungumzo mengi kwenye channel yako.
Mm. Okay.
Nadhani kuna kijana wako alimuinterview mtu ambao huyo mtu anasema yeye alikuwa na nguvu za kifreemason au kishirikina, alafu alikuwa katika kanisa lake, alimpa nguvu mchungaji, alafu yule mchungaji akawa na nguvu fulani hivi, akamwambia sijui, akawa amechora mbawa sijui Iringa, kitu kama hiko.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Kuna ushuhuda fulani wa yule kijana wako anaitwa nani yule?
Ah, Alawi.
Alawi, Shebi Alawi, the golden boy.
Eh. Eh, bana.
Sasa wakasema kuna mchungaji yuko Iringa ambaye sijui yule kijana yule huyo kijana ambaye alikuwa Freemason alimpa nguvu za giza, sawa, afu akamwambia afungue kanisa, alafu akaenda kinyume na masharti yake, akamua sijui mke wake na vitu vingi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Alafu sasa kuna kauli moja iliongelewa kwenye ile interview kwamba naye alikuwa na mbao, amechora mbao kwenye madhabahu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Sijui, simjui hata huyo mtu.
Yeah.
Sasa watu wengi pale kwenye comment ndo mimi watu wakaanza kuni tag na mimi. Itakuwa Prophet David, Prophet David huyo, Prophet David.
Eh. Eh. Eh.
Nataka tu tuweke hiyo kwanza clear.
Eh.
Very clear.
Kabisa kabisa.
Hem tuweke hiyo clear. Aliyokuwa anaongelea pale sio mimi, wala siwajui wale watu, wala lakini sijui hata huyo ni ilikuwaje mpaka sijui aliweka mbawa sijui nini nini.
Yeah. Yeah.
Nataka sasa niongelee hizo makanisa na madhabahu ambazo zinatumia nguvu za giza.
Yeah.
Shetani, Biblia inasema hata malaika wa nuru wa giza hujigeuza kuwa malaika wa nuru.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yaani adui ana mbinu nyingi.
Mm.
Usije kuna mtu anaweza kesho naye akawa na madhabahu ina mawe kama hivi.
Mm.
Utafanyaje? Utampiga? Utamkata? Lakini je, nguvu iliyoko nyuma ya hiyo madhabahu ni nini? Kuna mtu anaweza akawa na carpet la blue kama ile.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akawa na kama tulivyo hivi mbawa kama hivi.
Mm.
Na kuna mtu mmoja anasema, kuna nyingine nikaona akasema, siku hizi hamna mbawa kama zamani. Wakati ulivyokuja juzi ile tukafanya ile interview ya mwisho, kulikuwa kuna vitambaa.
Yeah, okay.
Ni kwa sababu tulikuwa ndo tumehamia, tulikuwa bado tunajipanga.
Mm. Eh, ni sehemu mpya kwa bado vitu vingine havijaamini.
Tunajipanga. Labda mtu mmoja anaweza kadhani sijui mambo fulani gani, sijui hamna chochote.
Eh. Ah, alafu watu bana na nyewe bana.
Kwamba
Ah, watu bana na nyinyi bana. Sasa kuchora mbawa, zimechorwa sehemu ngapi mbawa katika sehemu, yani duniani zimechorwa sehemu gani? Sehemu nyingi sana. Ukiingia Google kuna mapicha picha wapi, mwingine nyumbani, na zinawakilisha nini mbawa? Mbawa zinawakilisha malaika, si ndio?
ndio. Zinamaanisha mtembeo wa malaika.
Eh, ni mtembeo wa malaika.
Kwetu sisi ni tena ilikuwa ufunuo kama haya mawe tu. Mimi nilikuwa sinaga ya mawe David.
Eh.
Mimi nilikuwa na madhabahu ya kioo tu ya kawaida.
Eh.
And then siku moja Mungu akaniambia nataka unijengee madhabahu yenye mawe halisi.
Yeah.
Haya ni mawe halisi kabisa tuliyafuata wanapochimba mawe sijui wapi, mtoto wangu mmoja aliyafuata huko.
Okay.
Tumenunua tukaweka kwenye lori.
Mm.
Tukaweka kwenye lori tukaja hapa tukajenga hii madhabahu, afu tukaiombea.
Okay.
Na sawa na zile mbawa. Zile mbawa ni ishara, ufunuo kwamba mahali hapa ni nyumba yenye mtembeo wa malaika.
Yeah.
Ndio maana huduma yetu inaitwa Angels of God Ministry. Sisi hatuabudu mbawa. Hii ni si ni mweleza. Ni kama vile umeona hiyo mbawa?
Yeah.
Tungeweza kuweka rangi nyeupe kote hapa.
Yeah.
Au tumeweka hii kama hii brown na hizo mbawa nyeupe.
Yeah.
Ni kwa ajili ya revelation, ufunuo.
Ufunuo ambao pewa mtu.
Anayeabudiwa ni Kristo Yesu.
Yeah.
Kristo.
Yes.
Lakini kwa sababu unajua, ndo nawaambiaga watu kila siku, kila mtu wa Mungu huwa ana Message aliyotumwa.
Yeah.
Mimi nimekuja kuwaambia watu juu ya ufalme na ulimwengu wa roho na ufalme wa Mungu, yani kwa namna ya kiroho, yani kwamba maisha ya kiroho zaidi.
Okay. Yeah.
Kwa katika ulimwengu wa roho kuna kundi ambalo au kuna injili ambayo watu wengi hawajaiongelea sana, ambao ni jinsi malaika Mungu anaweza akatumia malaika kufanyika baraka kwenye maisha yako.
Yeah. Yeah.
Kuna kijana huko Iringa alichora na yeye huko. Sasa yeye shida yake, yeye alikuwa sijui Freemason, sijui alikuwa ni nini.
Alichora. Eh.
Kwa watu wakawa wanajiuliza ndio wakawa wananitag tag sana. Wana Mungu, mimi sijawahi kuoa mke wangu akafa, cha kwanza.
Ah, sasa kwani wewe ulikuwa Iringa wewe?
Yani kuna vitu hata logic tu ya kawaida. Afu mimi niko Dar es Salaam. Afu hata mtu angesema yuko Dar es Salaam, mimi sihusiki, siwajui.
Yeah. Alafu karibia kila mtu wa Mungu ambaye ana mwenye madhabahu, mara nyingi ukiangalia hata kama ni media zao na nini pale, wanakuwaga wana utambulisho kulingana na namna Mungu ambavyo wanakuwa amewapa ufunuo hao watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So unakuta kuna kilebo fulani, hichi anajua hii ni kanisa fulani.
Ndio.
Yaani waga kuna kilebo lebo fulani hivi kama logo fulani.
Ni kama sasa hivi hapo tungeandika Angels of God Ministries.
Umeelewa?
Je, tunaabudu neno Angels of God Ministries?
Ehe. Ah, hamna. Umeelewa? Kwa hiyo acha kuwa na mawazo fulani ambayo
Yaani hayo mawazo yaondoe. Hebu mtumainie Kristo Yesu ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Yeah. Kwa hiyo
Mbali na hapo, mimi mwenyewe vingine yani nimetagiwa kwenye hiyo interview ya Shebi.
Ah, sasa hiyo pia mimi watu nawajua.
Wamenitag sana.
Mimi sinafanyaga vipindi hapo. Lakini kuna watu wengi, Davista bana wewe, yani ni kawaida ya watu.
Ni kawaida.
Umeelewa? Mimi mwenyewe sasa nikafanya interview alafu mtu akasema, wewe bana mimi nakuchukiaga tu. Umeelewa?
Ila amekuja kuangalia mwenyewe.
Angalia kipindi alafu na comment. Sasa kama mtu amecomment maana yake sana anapenda hicho kipindi na anaendelea kukiangalia.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo uwaga kuna wakogo watu wa hivyo.
Wapo.
Yaani wapo na nafikiri walikuwepogo pia. Kwa hata wewe kama ndio mtu wa hivyo upo, wenzio walikuwepogo, na hata ukifa wewe na wenzio watakuwepo. Umeelewa?
Kabisa.
Kwa watu wa hivyo pia waga wakogo tu yani, umeelewa? Na mara nyingi hata akiongea unakuta ni kama unajua kuna kitu fulani hivi kwenye comment.
Ndio.
Yaani kuna mtu anaweza kaongea kitu ili kama kuleta mjadala au kufurahisha wengine kwa, yani sababu wanajua, unajua watu wana tabia kusoma comment.
Kuleta mjadala. Nishakuelewa.
Kwa mtu anaweza akaweka comment yake pale ili watu wengine na wenyewe yani kama waone fulani umeelewa?
Waje.
So hiyo kuna watu wana huo utaratibu, lakini sio mzuri kwa sababu hauna faida, umeelewa?
Nimekuelewa.
Yani wewe mwenyewe yani ukiwa
No, sasa mimi kitu kilichonishangaza Davista, yani logic tu kama mimi siko Iringa, sijawahi kwenda Iringa, mimi sijawahi kwenda Iringa maisha yangu yote.
yeah. Yeah.
Sipajui, hata ukiniambia twende Iringa sasa hivi sipajui. Nimetuma mtoto wangu anafanya huduma huko, lakini mimi sijawahi kukanyaga ardhi ya Iringa.
Nafikiri pia hawakumaanisha. Inawezekana tu. Unajua watu wengi hata katika mitandao ya kijamii mtu anaweza kaongea kitu alafu hamaanishi.
Mwingine si basi tu imradi
Anaweza kaongea tu ile ili mradi tu ile hana cha kucomment pale.
Imradi tu.
Umeelewa?
Nimeshakuelewa.
Huyu bana hamna, mimi naweka tu hivi bana. Alafu anaondoka zake. Umeelewa? Kwa watu wako watu wa hivyo pia. Yeah.
Mimi kwa kumalizia topic yetu ambayo tuna deal na vita visivyoonekana, sio vya damu na nyama, na specifically uchawi.
Yeah.
Ombea watoto. Nilikuwa kwenye point ya watoto.
Yeah.
Mtoto akiwa anaenda shule asubuhi, mama muombee. Sawa?
Yeah.
Unafungua biashara, kabla hujaanza mauzo yako, ombea biashara.
Yeah.
Ombea, tamka neno la Mungu, tamka nguvu ya Mungu. Tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kupiga magoti yetu na kulitia jina la Bwana, kwa sababu ushirikina na uchawi uko kila sehemu. Wengi tumeukanyaga kwenye hizi njia panda.
Yeah.
Watu wanafanya vitu vingi sana. Kuna watu wanaoga, unaambiwa mtu, wewe ushasikiaga shuhuda, mtu anaenda anatoka nyumbani kwake huko uchi, anaenda kuoga njia panda.
Yeah. Ipo hiyo sana.
Sasa wewe umepita pita umeona kuna unyevunyevu wa maji, si maji tu, unyevunyevu tu unakanyaga, kumbe madawa ya mtu yale.
Yeah.
So kuna vitu vingi sana.
Yako hapo.
Watu wanalala makaburini ili sisi tufe.
Yeah.
Watu wanalala makaburini ili kumtesa mtu mwingine. Watu wanachukua watu misukule.
Unakula vyakula vimewekewa dawa, pengine umeoa hapo wewe bwana, mke wako kidogo.
Umeona?
Huwezi kujua.
Umeona? Anakwambia analinda kilicho chake, kumbe umepigwa juu juu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe nao unakuja tu unakula chakula cha mwanamke wako, Kumbe kuna ushirikina mule ndani
Unafanya biashara, jirani na mwenzio pale anakufanyia mambo ambayo biashara yako isiende. Akikufanyia hivyo vitu, maana yake kuna kitu kakituma pale, aidha kama ni jini au ni nini. Jini likija haliwezi kuzuia tu biashara yako pale, maana yake lazima linaweza likakuingia hata wewe, so likaleta hata athari zingine kwenye maisha yako mengine, hata kama utatoka pale katika eneo la biashara.
kabisa. Na kwenye hizo biashara mtu anaweza akaingia akashikashika bidhaa zako kama anaangalia, kumbe ndo analoga.
Yeah.
Ushasikiaga kuhusu chuma ulete?
Yeah.
Kuna uchawi wa mtu anaiba fedha, anakupa 10,000 anaondoka na 300,000.
Yeah. Yeah.
Vitu vya ajabu sana. Tuwe makini, uchawi upo. Labda kwa mtu ambaye labda anaweza kuona kina Davistar leo anaongea nini.
Mm.
Ni vitu ambavyo vimeleta madhara. Watu wanakuwa watu wakubwa duniani kwa sababu ya uchawi, kwenye siasa, kwenye miziki, kwenye matamthilia.
Yeah, yeah. Yeah.
Uchawi unaweza ukampindua mtu, yani mtu ambaye anastahili ile nafasi akapinduliwa kwa sababu hayuko vizuri, hayuko imara kiroho.
Mm. Yeah, yeah.
Na je, ndio kama unasema kwa kama kuna kupambana na wachawi ni wapambane na uchawi kwa uchawi? Hapana, unapambana uchawi na jina la Yesu, unapambana uchawi na uwezo wa Mungu, sio uchawi kwa uchawi.
Mm. Yeah. Yeah.
Yaani bomu juu ya bomu ni bomu zaidi, umeelewa?
Yeah. Kabisa.
Bomu juu ya bomu ni bomu zaidi, lakini Kristo Yesu, nguvu ya Mungu iko juu
Kuliko nguvu zote.
juu sana.
Mm.
Yaani katika of course mimi sielewi.
Mm.
Yaani unajua Mungu ni yuko wazi.
Yeah.
Anakuambia chagua leo, nimeweka mbele yenu uzima na mauti, chagua leo.
Yeah, yeah.
Yaani mbele yenu nimeweka uzima na mauti, chagua leo.
Na mauti.
Afu mwanadamu bado tunafuata. Yesu akasema njia inayoelekea shimoni, inayoelekea kwenye umauti, inayoelekea kuzimu, inayoelekea motoni ni pana, wengi wanaenda kwenye hiyo njia, lakini inayoelekea kwenye uzima wa milele ni nyembamba na imezongwa.
Giza. Yeah, yeah.
Fuata njia hii ambayo ni nyembamba, ambao watu wengi hawaitaki. Watu wengi wanataka mterezo rahisi, wanataka vitu simple, shortcut. Mimi nimesikiliza shuhuda zako nyingi, watu wengi ambao wamefanya mambo mengi walitaka uwepesi.
Yeah. Mm. Urahisi.
Biashara imegoma akaenda kuloga.
Yeah.
Yani ni uwepesi. Mtu hataki tena kuanza kumapproach mwanamke sasa hivi, anataka tu yeye akimwangalia tu mwanamke anamfuata mwenyewe, kaenda kuloga, anachukua madawa.
Au anafanya tu hivi, alafu anageuka yule binti anakuja.
Yani simple tu. Yani imagine uchawi kama huo, yani kwamba kufungua mdomo kuongea mambo mengi, mtu anaona hii process ndefu.
Anaona kazi, ya nini bwana mama.
Sasa kuna mtu ana uchawi kama huyo. Sasa wewe binti umeingia kwenye mahusiano na mtu kama huyo, kwamba wewe kilichokuvuta pale sio kama umempenda huyo, ila kuna dawa.
Yeah. Yeah. Ipo.
Sasa inamaanisha kuna watu wameoana kwenye hizo mazingira hayo Davistar.
Ya kichawi. Na aliyekufanyia kama amekuoa hivyo haachi.
Kuna mwingine huko akavutwa tena somewhere, yani yani yeye na wewe huwezi kumwacha, si dawa?
Ehe, na miaka yako yote utakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu yeye atakuwa na issue ya wanaita kufanya nini? Ana update tu. Yaani kama vile unapiga window, umeelewa?
Anaongezea tu.
Yeye anakuwa ana update.
Yani ana update software. Kwa hiyo unajikuta kila siku unakuwa mtumwa wake, lakini sio moyo wako kiundani wewe kumpenda, ila dawa.
Yeah.
Ndio maana ukija kumwombea mtu anaweza yani mtu akajiuliza, hivi hapa mimi nafanya nini?
Yeah.
Kwa nini niko na huyu mtu? Yani kama akili zinafunguka, watu wanatekwa fahamu.
Yeah.
Simoni aliteka mji mzima wa Samaria fahamu.
Yeah, yeah.
So kuna uchawi unaweza ukatekwa fahamu. Kuna uchawi watu wanaweza promotion ilikuwa ya kwako kazini, ukasubiria hiyo promotion na miaka yako yote na huondoki kazini.
Mm.
Yaani wamekufunga usiondoke kazini, alafu na promotion upati.
Mm-hmm.
Yeye yeah, anazidi kufanikiwa, anazidi kupanda vyeo,
Yeah.
wewe upo pale pale, lakini kumbe ile nafasi ilikuwa ya kwako.
Yeah. Kwa hiyo
Na kuna uchawi unayemsukuma mtu kutenda dhambi. Nguvu ya dhambi inawekwa ndani yako. Yaani wewe huyu si amejidai ameokoka, mtupie pepo la zinaa, uchawi wa zinaa, mtupie uchawi wa ulevi, mtupie uchawi wa masengenyo.
yeah. Mm.
Yaani unakuwa sasa wewe Mkristo lakini unaongelea watu ubaya, masengenyo.
Yeah, yeah.
Na Mungu awarehemu wa Kristo, maana Wakristo ndo wana hiyo roho ya unafiki, masengenyo, kuongeleana vibaya bila sababu za msingi zozote.
Okay. Yeah. Na huyo mtu ana uchawi huyo.
Huo ni uchawi, ushirikina.
Kwa sababu sio kila Mkristo ni mtu wa Mungu, umeelewa? Unaweza kaa huko hapo lakini kumbe ni mzee wa kazi. Sababu huwezi kuwa unaenda kanisani kila siku alafu unatoka eti mule mule kanisani alafu unasema watu mule, unakuwa mtu wa kuzuazua maneno.
Yaani wewe unatengeneza Magomvi fulani na fulani kagombana kisa wao umeongea hiki na kile.
Yeah.
Yaani unakuwa we ni mchawi na uleti umoja, uleti upendo, unaleta matengano.
Yeah. Na kama ni mtu amekufanyia uchawi, amekuroga, yani uwe na hiyo roho, maanake wewe haukuwa na nguvu ya Mungu, ndio maana umekuingia huo uchawi.
Ndio maana siku moja nikakwambiaje Davista hapo hapo kwamba mtu ukianza kuwa na tabia hizo inamaanisha wewe umelogwa, na kwa sababu umelogwa huna nguvu ya Mungu.
Ya Mungu, yeah.
Ukichukuliwa msukule, ukija ukachukuliwa msukule, umechukuliwa nani? Msukule, ujue wewe huna nguvu ya Mungu.
Una power.
Na hiyo ni machukizo mbele za Bwana.
Yeah.
Unachukuliaje msukule? Wana wa Mungu. Kwa hiyo unamdhalilisha hata Mungu naye mwabudu. Kwa uchawi, vifo vimetengenezwa tu, watu wamezika migomba. Davista, tushasikia hizi kesi.
Yeah. Yeah, sana.
Tunazika mbwa, mgomba, afu kumbe unaishi nyumbani kwa mtu.
Mbona bana?
Na nataka tutamke neno la maombi.
Amen. Sawa sawa.
Mabasi ya mikoani, mabasi ya usafiri tunayopanda, wale unajua huyu amelipataje hilo basi?
Mimi ndo huwa nasafiri kila siku.
Oh, unasafiri, tunabidi tutamke neema itatufunika.
Amen.
We mtu mpaka anamiliki ndege, wewe unajua ndege hiyo imetoka wapi?
Ni kweli.
Umenielewa? Kuna mambo mengi duniani.
Yeah.
Yaani karibu vyakula tunakula sisi wengine bado hatujaoa, hatujakaa kwenye ndoa. Wewe utakubaliana na mimi, unaanza kula mitaani.
Yeah.
Tena huko mitaani ndo yani mtu anatumia mkono wa mtu kama mwiko.
I say umenikumbusha kitu.
Ndio.
Yule jamaa bana. Nilifanya kipindi na mtu mmoja yuko Mwanza.
Ndio.
Kuna jambo moja lilielezea pale nikashangaa sana.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mganga, ila sasa hivi ameokoka, kwa hiyo yuko na Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini alielezea matukio ambayo alikuwa anayafanya. Umezungumza chakula hapo, namna ambavyo mtu unaweza kupata ushirikina ambao umewekwa kwenye nini?
Ndio.
Kwenye chakula.
Kwenye chakula.
Yule bwana yeye kwa mfano Mwanza, watu wa Kirumba, mko hapo, sikilizeni vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kama ukuangalia interview yule bwana, ni vile mshikaji alikuwa ni mganga, sawa?
Ndio.
Kwenye uganga wake alikuwa analeta, yani alikuwa anapata wateja.
Ndio.
Wale wateja walikuwa ni wanawake. Umeelewa?
Ndio.
Walikuwa wafanya biashara.
Ndio.
Wale wauza supu mtaani zile wapi, unajua, au unajua ndo wako wengi.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa alichokuwa anakifanya yule, kila mama anayekuja pale muuza supu mfanya biashara, anaambiwa njoo na beseni, beseni lake lile.
Mm.
Akifika na ile beseni anaambiwa kaa hapo.
Mm, mm, mm. Mm.
Akishakaa hapo, unajua tendo ambalo anafanya mume na mke, umeelewa?
Mm, mm, mm.
Sasa ile akawa analifanya ni kama anajifanyia masturbation mwenyewe yule mwanamke.
Ndio. Ndio.
Akishamaliza pale, si kuna vitu vina nani pale, umeelewa?
Vinatoka. Mm, mm.
Vile anavichukua. Baada ya kumaliza vile vitu ambavyo kavichukua pale, anaviongezea dawa, alafu anakwenda anapopika supu asubuhi anaweka
Ndio. Ndio. Supu ya kunywa alfajiri
asubuhi ile saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 umeamka pale Bongo Kirumba.
Tanzania hii, Davista, Davista.
Umeelewa? Na
Biashara ilikuwaje alivyosema?
ilikuwa vizuri,
Yaani biashara watu waliokunywa supu yake wengi sana.
yani watu walikuwa wengi. Sababu si uchawi, unavuta
Ila kinachovuta ni dawa na hayo mambo.
ni ile yale mambo yale. Yani hata kuyatamka kidogo.
Sasa imagine wangapi wamekunywa.
Wengi sana. Na hiyo inaweza kawa ni nafikiri nchi nzima, sema yote ambaye yuko mchawi au mfanyabiashara, hivyo vitu wengi huwa wanavifanya sana.
Sehemu hizi tunazokula kula hizi,
Kuna mahoteli pia makubwa, madogo madogo, so huwezi kujua
tunahitaji nguvu ya Mungu. Uchawi upo kila sehemu, makanisani, mahospitalini.
kabisa. Yeah.
Mahospitalini kuna manesi wachawi wana. Unashangaa tu mama alikuwa na mtoto wake vizuri, amebana uchungu, wakati wa kujifungua mtoto kafa. Kumbe hajafa, mtoto kachukuliwa.
Yeah, na pia hata mchawi anaweza kumtumia nesi ambaye hana nguvu ya Mungu kufanya tukio lake.
Tufanye tukio.
Yeah.
Akatumia mikono yake ile ile.
Yeah.
Yaani wewe unaweza ukatumika, ndio tulikuwa na juzi nawafundisha indirect witch, yani uchawi au mchawi ambaye hajui anatumika.
Yeah.
Wapo wengi, watu wengi sana wanatumika. Oh, nimemwona fulani, kumbe sio fulani, imetumika sura ya fulani kukufanyia wewe ubaya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani mwenye ufahamu tu ametuelewa.
Yeah, yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Tusitumie muda mwingi. Nataka tuombe.
Sawa.
Simoni tuliomsoma Kwenye Matendo 8 alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuteka mji mzima kwa ushirikina na kwa uchawi.
Yeah.
Inawezekana kabisa maisha au vifungo au hali yako ya maisha unayopitia inatokana na mtu mmoja tu ambaye labda ulikutana naye, unaishi naye, au unafanya naye kazi, biashara, au kwa bahati mbaya ulikuwa kwenye mahusiano naye.
Yeah.
Inawezekana. Imagine umeingia kwenye mahusiano na mchawi bila kujua matokeo yake nini. Chochote, yani maisha yako hayatakuja kufanikiwa.
Kabisa.
Umeunganika naye kwenye roho. Now unakuta hujui chanzo cha mateso yako. Lakini kama ni uchawi, nataka tuombe.
Amen.
Bora useme na, bora waseme amen, hata kama mtu, unajua kuna mtu anasema mimi sijalogwa, mimi sina uchawi.
Yeah.
Kwani unapungukiwa nini?
Afu aliyerogwa hajijui bwana. Naye anasemaga hivyo hivyo, mimi sijarogwa.
Hajijui. Maana kuna mtu anatupia lipepo la ulevi, mtu anakuwa yani unashangaa mbona baba yetu mlevi? So yeye anahitaji kufunguliwa kwenye roho. Kuna uchawi wa namna hiyo umekuja kuharibu, unabadilisha hadi tabia ya mtu. Ninatamka katika jina la Yesu, kila mhanga wa uchawi ambaye unanitazama mahali popote ulipo, ninasimama kama mtu wa Mungu mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ninakemea uchawi ambao unatesa familia yako, biashara yako, kanisa lako, huduma yako, wito wako, afya yako, ndoa yako, mahusiano yako, katika jina la Yesu. Mimi sijui unapitia nini, lakini chochote ambacho kimetokana na uchawi, maradhi aina yoyote. Kuna wengine mnaumwa vichwa, vichwa vinauma, vichwa vinauma bila sababu za msingi, kichwa kinakuwa kinagonga, matumbo yanauma, miguu inauma, viuno vinauma. Ninatamka katika jina la Yesu, uchawi wa kuparalyze, wa stroke, ninaukemea katika jina la Yesu, wa maradhi ya kurithi yanayotembea vizazi na vizazi. Pokea uponyaji wako, pokea ukombozi wako. Biblia inasema vita yetu sio vya damu na nyama, nami ninakuja katika ulimwengu wa roho kama mtu wa rohoni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaamuru maagano yote ya kichawi kwenye biashara, familia, huduma, ndoa, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, viachie. Wale ambao mnaumwa, mpo kwenye vitanda, ninatamka uponyaji wako katika jina la Yesu. Ambao hujiwezi, una maumivu, simama uende katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, ukatakaswe, ukawekwe huru. Maagano ya mizimu, maagano ya ushirikina, kamba na vifungo vyote, magereza yote yakaachie katika jina la Yesu. Uwe huru ndani ya nafsi, katika mwili wako na katika roho yako, katika jina la Yesu. Amen.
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 Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.